Serikali ya Rais wa Marekani Donald Trump iko mbioni kuendeleza mfumo mpya wa ulinzi dhidi ya makombora uitwao Golden Dome. Mfumo huo Golden Dome utakuwa na ngazi nne za ulinzi, moja ikiwa angani na tatu ardhini, ukiwa na jumla ya bakteria 11 za makombora ya masafa mafupi zitakazosambazwa kote katika nchi ya Marekani pamoja na Alaska na Hawaii. Uwasilishaji wa mradi huo wenye kauli mbiu nenda haraka waza kwa upana ulifanyika wiki iliyopita mbele ya makandarasi wa ulinzi wapatao 3,000 huko Huntsville, Alabama. Kwa mujibu wa ripoti ya shirika la habari la Reuters iliyochapishwa hivi karibuni, nyaraka za ndani zinaonyesha ugumu mkubwa wa kiufundi wa mfumo huu ambao unatarajiwa kuanza kazi kufikia mwaka 2028, lengo lililowekwa na rais wa sasa wa Marekani Donald Trump ili kuendelea kuifanya Marekani isiingilike kivyepesi wakati wa makombora. Ingawa gharama ya ujenzi wa mfumo huu inakadiriwa kufikia dola bilioni 175 sawa na trilioni 460 na bilioni 625 za Tanzania, bado haijafahamika wazi ni idadi gani ya vizua makombora, vituo vya ardhini na vituo vya makombora vitahitajika. Kwa mujibu wa maafisa wa Marekani, bunge limeidhinisha hadi dola bilioni 25 kwa ajili ya Golden Dome, huku pendekezo la bajeti ya mwaka 2006 la Trump likilenga hadi dola bilioni 45.3 au zaidi, ambayo ni sawa na zaidi ya shilingi trilioni 115.8 za Tanzania. Golden Dome umetengenezwa kuwa ngao ya ulinzi yenye tabaka nyingi kwa lengo la kuilinda ardhi ya Marekani dhidi ya vitisho vya makombora kwa kutumia mfano wa mfumo wa Iron Dome wa Israel, lakini kwa kiwango kikubwa zaidi kutokana na ukubwa wa kijiografia wa Marekani na wingi wa vitisho vinavyowezekana. Kulingana na taarifa zilizopo, mfumo huu utajumuisha tabaka nne: sehemu ya angani yenye vifaa vya kuhisi vya kufuatilia makombora kwa mapema, pamoja na tabaka tatu za ardhini zitakazojumuisha vizuia makombora, rada na hata silaha za mionzi ya leza. Ubunifu mkubwa zaidi katika mradi huu ni mpango wa kujenga kambi kubwa ya makombora katikati mwa nchi ya Marekani kwa ajili ya kuweka vizuizi vipya kwa vizuia makombora. Kwa sasa Marekani inaendesha vituo vya ulinzi vya makombora huko kusini mwa California na Alaska. Ujenzi wa kituo cha tatu katikati ya Marekani utaimarisha zaidi uwezo wa kujilinda dhidi ya makombora ya masafa marefu yanayoweza kutoka kwa mataifa yanayochukuliwa kuwa maadui wa nchi hiyo. Lengo kuu la Golden Dome ni kuharibu makombora katika hatua za mwanzo kabisa za uzinduzi wao, yaani wakati bado yanapaa kwenye anga, jambo ambalo litaongeza ufanisi na mafanikio makubwa zaidi ya kuzizima ama kuzizuia silaha za kutoka pande zote za dunia zikilenga Marekani. Urusi tayari imekosoa vikali mfumo huu mpya ikisema unaathiri kwa kiwango kikubwa utulivu wa kimkakati wa dunia. Naye Maria Zakharova, msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje ya Urusi, alitoa wito kwa Marekani kuachana na mpango ya kuweka silaha angani wakati wa mkutano wa waandishi wa habari. Hii ni kwa mujibu wa shirika la habari la TASS la nchini Urusi. Nayo Korea Kaskazini imekosoa vikali mradi huo ikisema ni tishio hatari zaidi ambalo linaweza kusababisha vita ya nyuklia ya angani, kwa mujibu wa vyombo vya habari vya Korea Kaskazini. Wizara ya Mambo ya Nje ya Korea Kaskazini ilitoa waraka rasmi kwa lengo la kujulisha umma wa kimataifa kuwa kuanzishwa kwa mfumo huu mpya wa Marekani wa ulinzi dhidi ya makombora ni hatua ya kutishia inayolenga kuvuruga usalama wa kimkakati wa mataifa yenye silaha za nyuklia, kwa mujibu wa shirika la habari la Korea Kaskazini KCNA. Hii ni Msasa Media, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii tukijulikana kama Msasa Online. Msasa kisasa zaidi.